Hello, hello beautiful people. My name is RIILMAX. Kuna hii kikosi ya nini? Ya opposition. I know most of the people who are wondering ati oh, hii opposition nani anaweza kuwa flag bearer? Nani anaweza kuwa flag bearer? Let me just tell you one thing. Let me just tell you one thing. Just one. Aha. Not one. Nataka niwaanalizie wote. Tukianza na Gachagua, Gachagua ni 99% kukuwa the president kwa hiyo kikosi ya kukua kwa hiyo kikosi ya opposition, kama yeye ndiye anaweza electiwa kama president ni 99%. The reason why nasema it is 99%, Gachagua aliimpeachiwa na kesi yake bado iko kotini. The other thing yenye nasema ati Gachagua bado anaweza simama is because Gachagua, Ruto anaweza msukuma by the way. Politics is a dirty game. Usishangae Ruto anaweza msukuma asimame. Tumemaliza ya Gachagua. Aya, tunaingia Matiang'i. Because I guess hiyo sasa ndio maybe mmekuwa mnangoja. Matiang'i, mimi to my own thoughts, Matiang'i hawezi kuwa president. Matiang'i hawezi kuwa president. Na take it to the bank, Matiang'i will never be the president of the Republic of Kenya. One thing that you have to know, na hiyo the reality. The reality. Politics is about numbers. And here in Kenya, we have three tribes. Zinafaa zikuwe president. First, Kikuyu. Second, Kale. Third, Mluya. Fourth, kama hako ni Mjaluo. Fifth, Mkamba. Ukitoka kwa Mkamba kuna sixth. Bado Mkisii hapatikani. Seventh, bado Mkisii hapatikani. Eighth, bado Mkisii hapatikani. I guess unanipata from there. I guess you're getting me from there. So, story ya Matiang'i kukuwa president of the Republic of Kenya, toa. Toa, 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 toa kabisa. And the other thing ambayo ninaweza confirmia kuhusu Matiang'i can't be the president of the Republic of Kenya, hawana namba. Wakisii wote wako 220,000. 200,000, 200,020. Wakisii wote. That is the registered number of the Kisii. 240. Hii hata wewe ukiambia wapange line hapa wote utapea 1,000 moja Wakisii wote. Umeona? Na utakuwa umelisha Wakisii wote. Na wana expect watapata kura kwa Mlima, kwa Munyoro. Na wacha nikwambie, Kioni ndio sijui ndio secretary wa Jubilee. Kioni ashaikuwa vice president wa Musalia Mudavadi kama mnaweza kumbuka. Kioni hata hakupigia Mudavadi kura na alikuwa vice president wake. Na hao ndio walimwambia asimame. Kama unaweza kumbuka vizuri sana. Kioni hako nini. So Matiang'i na the Kisii, the Gusii community don't expect anything from Mlimani. That is a plain truth. Hiyo tu ni ukweli tu, nimekupatia tu ukweli tu bila kuwadanganya. Don't expect anything from Mlima. Mlima wanajuanga kujipanga. Tunaingia kwa Stephen Kalonzo Musyoka. Wacha Kalonzo kwanza akae kando. Tunaingia kwa Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa naye yake bado. Eugene bado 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 kabisa. Huyu hata tusiongelee. Wacha tuingie tu kwa Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka, ukimuona tu Kalonzo na Wakamba wake 2 million. Kaa tukijua 2 million. 2 million. Ukiona Kalonzo akienda mlimani, hao ni mashemeji. Hao ni mashemeji. Kalonzo hawezi kosa ka milioni 2 kwa mlima. Ukiingia Nyanza, Wajaluo huko wamesimama na Raila miaka mingi. Kaa ukijua Kalonzo anaweza toka na 60 to 70% from Luo land. Hata Wakisii watampea wote. Ukiingia Western umejua wanakuwaga 50-50. Bungoma hii side, Kakamega hii side.
Kakamega inaweza amua impatie yote, Bungoma iende the other side. Bungoma inaweza amua impatie the other side, Kakamega iende the other side. So bado Bungoma atapata. Akienda Coast bado atawin. So the most probably person there, I guess, I think you can guess, the most probably person to run for president in the opposition ni Stephen Kalonzo Musyoka. Stephen Kalonzo Musyoka. I guess umenipata. Thank you, bye. Gachagua, Gachagua, Gachagua. Wacha tu niseme tu kweli kuhusu Gachagua. Gachagua alikuja na Ruto, right? If we can all remember. Gachagua alikuja na Ruto. Then wakatuambia venye ni wazuri, venye ni watu wa Mungu, wametumwa na Mungu. All of a sudden wakakuwa elected. Ruto akakuwa president, Gachagua akakuwa vice president, right? If you can all remember. So Gachagua na Ruto wamekuwa together. Tena wanajuana vizuri sana. All of a sudden Raila alishindwa, akaenda maandamano, maandamano, maandamano. But all in all, Ruto na Gachagua bado ni viongozi wa Raila hiyo time. So kukakuwa na maandamano ya Gen Z 25th 2024, watoto wa watu wakauawa. All of a sudden tukasikia Gachagua anaongelelea akikuwa Mombasa. Kama mnaweza kumbuka vizuri sana, Gachagua anaongelelea Mombasa, Ruto anaongelelea huku. In which sisi hatukuwa tunajua what is happening. Then it came a point tukaona all of a sudden Raila ameingia kwa government. And then what shook us all, like me, Gachagua alikuwa the other side, anaimpeachiwa. In which I never knew what went wrong. Hata najua we Mkenya penye huko haujui nini ili happen hiyo siku ndio akuje kuimpeachiwa. Najua vizuri sana unajua haujui nini ili happen ndio Gachagua akuje aimpeachiwe. So Gachagua akakuja akaimpeachiwa, in which najua kimimi these people had a deal before waform hiyo coalition yao. Walikuwa na deal like Gachagua alielewana na Ruto, tukipata hii kitu mimi nda percentage yangu ni hii. Ruto pia mimi tukipata hii kitu percentage yangu itakuwa ni hii. So ni kama hao watu walirushana deal, deal zao zikuingiana, mwingine aligonga mwingine. Na Gachagua wakati aligongwa ni kama alithrow a threat to President William Samoei Ruto, daktari alithrow a threat to him. So that moment akithrow a threat to him, Ruto akamwambia ni sawa, unasema ndio uliweka kwa uongozi, sawa, nataka ni kuimpeach, nione utafanya nini. I guess you are getting the point. I guess mnapata point penye iko. So Gachagua akaimpeachiwa. Kuimpeachiwa, Gachagua akaenda nyumbani kwa mlima, akaanza kuzunguka akitafuta Wakenya wetu wa mlima huko, akiwaongelesha. Oh, tulikataa Uhuru na Uhuru alikuwa ni mtoto wetu. Tulikataa Uhuru na Uhuru alikuja na Raila tukamkataa, na sasa saa hii pia huyu amekuja, si pia sisi tumkatae. Pole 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 hadi sasa tunaona Gachagua Western. Gachagua ako Western. But it will be very sad seeing these people calling themselves opposition leaders. It will be very sad seeing them wakiwa ni kama wanaleta ile hasira cause Gachagua alikuwa na Ruto. Sasa anatumia language one term. So one term, one term, what does it bring ama what does it mean? One term. Sahii watoto huku nje, ma-Gen Z huku nje. Mimi si Gen Z, I'm so sorry, mimi si Gen Z. Msione sura, ni sura ni, lakini mimi si Gen Z. Kuna Gen Z huku nje, watoto huku nje wanauawa, wanauawa. Kesho wanasema ni 7/7. 25th waliuawa. Hii 25th wameuawa. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Do you think unaweza toa a sitting president kwa kiti? Do you think? No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. Yes, Ruto ametufinya, but there is only one procedure. Procedure number one, tungoje wakati wa election, which is the best. Tungoje wakati wa election 2027 na tung'oe huyu mtu. Na tukitumia procedure number 2 ambayo it is very dangerous, my friend, we won't succeed and there is no place you are, there is no, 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 nothing you are going to do about it. Nothing you are going to do about it. Gachagua ndo alikuja na huyu Ruto. So it's either awache Ruto afanye kazi, amalize, kama yeye anataka president akuje 2027. I guess you are getting me. Gachagua is just doing nonsense. Nonsense, by the way. He's just an heckler. Heckler. Moving around one term. It doesn't mean anything. It doesn't mean anything. No? Doesn't mean anything. Ndio hiyo amekuwa Western, amekuwa huku, amerukaruka huku, amerukaruka huku. Sasa hasira yake juu alikosana na Ruto. By the way, yao it is too personal. Ukiangalia venye anaongea, it's just personal. Personal issues. Zile deal alirushwa. Personal. Sasa yeye anaongea huku, Gachagua anaongea huku, anaongea huku. Ile hasira alikuwa nayo na Ruto, ananiforce mimi Mkenya niingie hii hasira ako nayo na Ruto. Hapana bana. Nikikosana na rafiki yangu, siwezi force yule rafiki yangu mimi nakosana na rafiki yangu. Nikosana na Jonte, siwezi force kila mtu akosane na Jonte. Jonte hiyo ni personal yangu mimi na yeye. Kevo hiyo ni personal yangu mimi na yeye. Brayo hiyo ni personal yangu mimi na yeye. So hiyo yako hiyo yenye unataka kuweka hiyo yenye Gachagua anataka kutuletea hiyo, that's nonsense, that's bullshit. Watafutane waende watengeneze hiyo maneno iishe. Because mimi najua hata Ruto 2027 akitoka, hii nawaambia, Ruto akitoka 2027, 2027, the coming government ule wherever mwenye atakuwa president, wherever, kuwe Matiang'i ama kuwe nani ama kuwe Gachagua, Ruto atakuwa tena popular na atakuja tena kumpiga vita, in which tutakuwa tunaenda nyuma, tunaenda nyuma. Watu waheshimiane bana, watu waheshimiane bana. Let us give Ruto chance to do work. Ruto, our president, we salute you. Wacha Ruto afanye kazi, wacha Ruto afanye kazi. Gachagua ndio alisema Ruto ako the best, so wacha Ruto afanye kazi. Thank you, bye.